Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatumia muda mchache tu kuongea na tutaomba na kesho tutaendelea na mafundisho yetu haya ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametupa tuweze kujifunza kuhusu akili ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna akili ya duniani na akili ya mbinguni. Kuna akili ambazo kila mtu yuko nazo, lakini kuna akili itokayo kwa Baba inakuja kwa lengo la kumwinua mtu fulani mahali. Ndio maana ya kuwa na semina kama hii, ili kwenye akili ambayo uko nayo Mungu aachilie akili ya mbinguni iingie ndani yako ili iweze kukuvusha mahali, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye kazi ya mikono yako, iwe kwenye elimu, iwe kwenye chochote. Mbali ya kuwa na elimu, mbali ya kuwa na akili hii ya kawaida ambayo uko nayo, lakini pia kuna akili nyingine ya ziada ambayo Bwana anaileta kwa watu wake kutoka mbinguni. Hiyo ndio inaitwa akili ya mbinguni, na moyo wangu ulitamani kufundisha jambo hili ili siku moja ukamtukuze Bwana kwenye kazi ya mikono yako, ukamtukuze Bwana kwenye biashara, kwenye kila jambo, baada ya kupokea na kuelewa akili hii itokayo kwa Baba. Ngoja nikuonyeshe akili ya dunia hii. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18. Anasema mtu asiwadanganye,
Mtu asiwanyang'anye
asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kumnyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu
thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu
na kuabudu malaika,
na kuabudu malaika,
akijitia katika maono yake na kujivuna bure
akijitia katika maono yake na kujivuna bure
kwa akili zake za kimwili.
kwa akili zake za kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtume Paulo anapoandika barua hii kwa Wakolosai anawaambia mtu asijivune, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa mapenzi yake mwenyewe tu, kwa kuabudu malaika, kwa maono ya kujivuna bure. Alafu chini anamalizia kwa akili zake za mwili, kwa akili zake za mwili. Tafsiri yake ni kwamba kuna akili za nini? Akili za nini? Za mwili.
Mwili.
Kama kuna akili za mwili, manake na akili za mbinguni pia zipo. Akili ya mwili ni akili ya kila mtu ambayo yuko nayo, ile akili ya kawaida. Mimi ninayo, wewe unayo, mtu mwingine anayo, aidha unapata darasani au tu upo nayo. Akili ya mwili yoyote ambayo unamuona sio chizi, hajachanganyikiwa, maana ana akili za mwilini. Lakini huyu anakuja kubadilishwa baadaye anapoingiziwa akili nyingine ya mbinguni ndani yake. Akili ile ya mbinguni inapoingia ndani yake, huyu mtu historia yake inabadilika, anakuwa mtu mwingine tena, sio yule ulimzoea kumuona kawaida, kwa sababu tayari ana akili ya kawaida ya dunia hii. Lakini Mungu anapombadilisha ndipo anakuwa na akili nyingine. Tuliona kwa habari ya Suleiman alipoenda kule Gibeoni kumwomba Bwana, na Mungu alipomtokea Suleiman, na Mungu alipombadilisha Suleiman akili na moyo, akampa akili ya mbinguni. Kutokea pale Biblia inasema hakuna mtu mwenye akili kama Suleiman. Lakini huyu kabla ya hapo alikuwa ni mtu yule wa kawaida mwenye akili ya mwili wa kawaida tu. Lakini siku alipokutana na Mungu, hiyo ni Wafalme wa Kwanza. Tarudia andiko hili, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku.
Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia,
omba utakalo nikupe.
omba utakalo nikupe.
Suleimani akasema,
Suleiman akasema,
umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu.
hebu niishie hapa alafu utaendelea kusoma hapo kwa ajili ya muda. Suleiman alienda Gibeon kwa ajili ya maombi. Alienda Gibeon kuomba na kutoa sadaka kule. Lakini alipomaliza yale maombi, Suleiman akarudi nyumbani. Usiku wake anaota ndoto. Mungu anamtokea kwenye ndoto, anaambia Suleiman, omba lolote utakalo nami nitakupa. Suleiman wakati huo ni kijana mdogo tu, baba yake Daudi ameondoka kwenye ufalme. Daudi alikuwa na akili, alikuwa na maarifa kwenye ufalme. Ameondoka na Suleiman anachukua nafasi yake.
Lakini Sulemani hajui namna ya kuongoza watu wengi. Alihitaji maarifa, alihitaji ufahamu, alihitaji akili ya mbinguni. Hana wakati huo, hajakutana na Mungu bado. Mungu alipomjia kwenye ndoto, anamwambia omba lolote utakalo nitakupa. Sulemani anaanza kueleza wema ambao Mungu aliufanya kwa baba yake Daudi. Daudi alipokuwa mfalme, Mungu alimstawisha. Sulemani akataka naye kustawishwa, lakini Mungu anamwambia mimi nitakustawisha wewe kwa namna nyingine ambayo sikuifanya kwa baba yako. Akasema Mungu atampa akili. Kwenye ufalme wake atakuwa na akili. Hii ni akili ya mbinguni, ukiacha ile ya mwilini ambayo Sulemani yuko nayo. Soma mstari wa 8 maisha haraka haraka.
Mstari wa 8.
Sikiliza maneno ya Sulemani hayo.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa.
Watu wengi wasioweza kuhesabiwa. Utawaongozaje? Atawaongozaje hao? Ni watu wengi, atawaongozaje? Hahitaji akili kuongoza. Twende.
Wala kufahamiwa idadi yao.
Wala idadi yao haifahamiki, ni wengi.
Kwa kuwa ni wengi.
Kwa kuwa ni wengi, kwa kuwa ni wengi. Mimi kijana mdogo nitawaongozaje? Sikiliza, Suleiman asingeweza kuwaongoza hawa kama tu Mungu asingempa akili ya mbinguni. Kama sio Mungu asingempa ufahamu wa mbinguni. Watu walio wengi, watu waliomzidi, naye ni mtoto kijana mdogo kabisa. Anamwambia Mungu, nitawaongozaje hawa? Lakini Mungu akasema hapana, pamoja na udogo wako na ujana wako na umri wako na hao watu ni wengi, hawawezi kuhesabika. Mimi Mungu nitakupa akili ya kuongoza. Kwa akili ile Suleiman akaweza kuongoza. Ndiyo akili ambayo mimi moyo wangu natamani ikae ndani yako wewe. Kwa akili hii, twende mstari wa
9.
Sawa.
Anasema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako, na kupambanua mema na mabaya.
Moyo wa adili, wahukumu watu wako mema na mabaya.
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Nani anayeweza kuwahukumu watu walio wengi namna hii? Nani anaweza kuwaongoza watu walio wengi namna hii? Nani anayeweza haya? Ni yule mwenye akili ya mbinguni ndani yake, ni yule mwenye moyo wa adili ndani yake. Baada ya maneno haya ya Suleiman, sikiza Mungu alichomwambia mstari wa 10.
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili.
Ndio. Ndio.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
Wala
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Tazama,
Tazama, nimekupa moyo wa hekima
Nimekupa moyo wa hekima
na wa akili, hata kabla yako apata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako atainuka mtu kama wewe.
na wa akili, Kama wewe. Mungu amemaliza. Nikauliza Jumapili, Suleiman wakati anapewa hizi akili hakuwa na akili? Nikauliza hakuwa na moyo? Vyote hivi alikuwa navyo, lakini akili aliyokuwa nayo ni ya dunia hii, ya kupata maarifa ya dunia hii, ya kupata hekima ya dunia hii. Siku Suleiman anakutana na Mungu, Mungu anamuingizia akili ya mbinguni ndani ya moyo, yaani ndani ya utu wake wa ndani. Kutokea hapo Suleiman anaenda kutawala Israeli akiwa ni kijana mdogo, anafanya vizuri. Anafanya vizuri kwa sababu akili yake Mungu aliibadilisha. Mungu alimpa akili ya mbinguni yenye uwezo mkubwa wa kubuni vitu, wa kufikiri mambo, ya kupanga vitu vikakaa. Nje ya akili hii hakuna tofauti utakayokuwa nayo wewe na mtu mwingine, haipo. Yaani tofauti yako wewe na wafanyabiashara wengine ni akili ya mbinguni ikikaa ndani yako. Tofauti yako wewe na mtu mwingine ni akili ikikaa ndani yako. Akili hiyo itakutofautisha, lakini akili hiyo inakaa kwenye moyo, haikai kwenye kichwa. Baada ya kukaa moyoni, mtu anapata ufahamu ndani yake, Akili inaingia kwenye moyo, akili ya mbinguni. Kutokea hapo kwenye kichwa chako unapata ufahamu, unaanza kuwa mbunifu, unaanza kupiga hatua, unaanza kufanikiwa vitu. Kwa nini inakaa kwenye moyo? Kwa sababu moyo ndio senta ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu ili amtembelee mwanadamu, anautembelea moyo wa mwanadamu, anaugusa moyo wa mwanadamu. Anasema na moyo, sio huo moyo wa damu na nyama, ni ule moyo kwenye utu wake wa ndani. Huo ndio moyo ambao unapokea akili. Mungu baada ya kumpa hiyo akili, Mungu akampa tahadhari pia Suleiman. Saidia kusoma mstari wa 14 Mesha.
Mstari wa 14. Anasema, nawe ukienda katika njia zangu,
Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako alivyokwenda,
na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Atazifanya siku zake kuwa nyingi, siku nyingi zenye baraka na akili na ubunifu ndani yake. Siku hizo nyingi zitakuwa juu ya Daudi, lakini akizishika amri za Mungu kwenye moyo wake, akienda kwenye njia ya Mungu ndani. Na Suleiman alitembea kwenye haya kweli hadi siku alibadilishwa moyo wake na wanawake wale wa nchi mbalimbali. Ndipo hapo akawa yuko kinyume na Mungu, lakini Biblia inasema hakuna mtu aliyekuwa na akili kama Suleiman. Akili ya mbinguni ilikaa. Na hiyo akili Mungu anapokupa inahitaji itunzwe. Inatunzwa kwa utakatifu, kwa sababu sio akili ya kawaida. Ni Roho Mtakatifu anaingia anakupa akili ya mbinguni. Akili hii inapoingia inatunzwa kwa hali ya utakatifu. Roho wa Mungu akikuacha mahali, akili hii inaondoka. Ndio maana siku Suleiman alipoenda kinyume, ile akili ikamwacha, sababu sio akili ya damu na nyama. Lakini Suleiman wakati anaandika kitabu cha Mithali, anamuhusia mtoto wake, anafanya mahusia kwa mtoto wake, anamwambia usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali akili za binadamu hizi zinafeli, haziwezi. Akili ya kimwili inafeli, haiwezi. Mithali sura 3.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema, mwanangu,
Sikiliza hapo kanisa la Mungu. Huyu ni Suleiman. Suleiman anasema mwanangu, twende,
usisahau sheria yangu,
usisahau sheria yangu,
bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Rehema na kweli zisifarakane, Ndivyo
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
na akili nzuri na mbele ya wanadamu. Alafu tena
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala mwenyewe. Suleiman anajaribu kumwambia mwanangu, kuna akili nyingine ambayo wewe huijui. Usitegemee akili zako hizo. Ukimtegemea Mungu atakupa akili ambayo wewe huijui. Mimi baba yako, Mungu alinipa akili hiyo, nikawa mfalme, nikatawala. Kuna akili ilitoka mbinguni ikaingia ndani yangu. Kutokea hapo sikutegemea akili zangu mwenyewe. Akili ile ya mbinguni ikaanza kumwongoza. Naye anamuhusia mwanaye hapa, anasema mwanangu. Namba 3 anasema rehema na kweli zifarakane nawe. Lakini namba 4 anasema ndivyo unapata kibali na akili nzuri. Akili alafu akili nzuri. Hii akili nzuri ni ipi? Ambayo Suleiman anamwambia mwanaye, ukikaa vizuri na Mungu, ukazishika sheria na amri zake, utapata kibali na akili nzuri. Hii ambayo hapa imetamkwa kuwa akili nzuri, hii ndiyo akili ambayo huyu akitembea katika Mungu, Mungu atamuingizia.
Akili nzuri, akili ya mbinguni, tofauti na hii akili ya ulimwengu huu wa kawaida. Kwa Suleiman anahusia hapa, kama ambavyo yeye alikutana na Mungu kule, naye anamwambia mwanangu, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Alafu anasema rehema na kweli zifarakane nawe, ndivyo uliopata kibali na akili nzuri. Namba 5 namalizia, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu kuna mahali akili zako mwenyewe zinafeli. Kuna mahali akili zako mwenyewe haziwezi. Kuna mahali utakwenda kwa akili zako hautofika. Kuna mahali akili yako itakukwamisha. Kuna mahali unahitaji akili itokayo juu kwa Baba. Akili hiyo ikikaa kwako hautokuwa wa kawaida tena. Akili hiyo ikikaa kwako Mungu atatembea na wewe. Yaani Roho anayekupa akili hii ndiye atakayekuongoza kwenye kila jambo. Tatizo sisi tunategemea akili. Unategemea akili. Unategemea akili ambayo uko nayo, umesoma, una masters, umesoma, una degree, umesoma, uko vizuri. Umemaliza form 4, umesoma, form 6, umesoma, una akili. Lakini kuna mahali hiyo akili yako inafika mwisho, haifanyi kazi tena. Ndicho hicho ambacho Suleiman anajaribu kumwambia mwanae. Usizitegemee akili zako mwenyewe, wala usitumaini. Anamwambia mtumaini Bwana, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Alafu anasema kama asitegemee akili zake mwenyewe, ategemee akili gani? Akili ipi nyingine? Kumbe kuna akili inaingia ndani ya mtu baada tu ya kupata akili mpya itokayo mbinguni. Hiyo ndiyo inaitwa akili ya mbinguni, sio ya dunia hii. Rudia mstari wa 5 Mesha.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala Kwa kuwa Mungu atakupa akili. Kwa kuwa Mungu atakupa akili ya mbinguni. Kwa kuwa Mungu atakupa akili nzuri itokayo mbinguni. Usitegemee akili zako mwenyewe. Sikiliza, akili hii ina uwezo wa kumfanya mtu kuwa na roho iliyobeba ubunifu ndani yake, kuwa na roho iliyojaa maarifa ndani yake, kuwa na roho iliyojaa hekima ndani yake. Akili hii inavuta hekima ya kiungu ndani ya mtu. Akili hii inamfanya mtu awaze kufikia mambo makubwa. Akili hii inafanya mtu hata kama unafanya biashara ya kawaida sana, mawazo yanaenda mbali. Hiyo ni akili ya mbinguni, na hiyo inatenda kazi mbali na akili ya kawaida ambayo mtu uko nayo, ambayo binadamu wa kawaida wanajivunia kwamba iko nayo. Lakini ipo akili nyingine Mungu anaiweka yeye mwenyewe, kama alifanya kwa Suleiman, alimwekea akili ile, na kuonyesha tena kwa Danieli, alimuingizia akili ile. Nikasema hivi, hii ndiyo akili ambayo adui anapambana nayo isikae ndani yako. Hii ndiyo akili ambayo adui anapambana nayo isikae ndani yako, ili ubaki kuwa wa kawaida sana, ubaki kutegemea akili za damu na nyama. Ambayo Suleiman hapa anasema wala usitegemee akili zako mwenyewe. Inapoingia akili hii kutoka mbinguni, wewe hauwi wa kawaida tena. Ni Roho anaanza kutenda akiwa ndani yako. Akili ya mbinguni. Jumapili kuonyesha malaika alipoenda kwa Daniel. Hiyo ni Daniel sura ya 9. Anza mstari wa 20. Narudia andiko hilo. Daniel sura ya 9 mstari wa 20.
Daniel sura ya 9.
Ninaweka msingi wa Jumapili hii, tukiendelea kesho na kesho kutwa twende tukiwa sawa.
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba,
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli
Naam.
Ndio.
niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Yeah. Jioni. Ehe.
Akaniagiza, akaongea nami akasema, "Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu."
Kaniagiza akasema, Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate fahamu. Sikiliza. Daniel yupo kwenye maombi. Daniel anamuomba Mungu. Mungu anajibu maombi ya Daniel kwa kumtuma malaika, ambaye malaika huyu anapokwenda kwa Daniel anaambia Daniel, nimetokea sasa. Nikauliza, ametokea huyu kutoka wapi? Kutoka wapi? Kutoka wapi kanisa? Ametokea kutoka wapi huyu malaika?
Mbinguni kwa Mungu.
Mbinguni kwa nani? Anakuja na package kwa Daniel. Ametokea kwa Mungu, ni kitu ambacho Mungu amempa ampelekee Danieli ni nini? Akili.
Akili,
Ili apate nini? Ufahamu.
ufahamu.
Tukauliza, Daniel alikuwa hana akili? Alikuwa nazo akili. Lakini akili ambayo Daniel alikuwa yuko nayo ni hii ya kawaida ya dunia hii. Alikuwa yuko nayo akili. Mungu anamuona Daniel anaomba wakiwa utumwani kule Babeli. Anaomba, amepiga magoti na mlingana Bwana. Mungu anapomjibu Daniel anamtumia malaika. Huyu malaika ukisoma tangu mwanzo kule anazuiliwa kwenye anga na mkuu wa anga la Uajemi anamzuia. Baadaye malaika huyu anachomoka anaenda kwa Daniel akiwa ana majibu. Lakini anamwambia Daniel, nimekuja, nimetokea kwako nikupe akili. Malaika alileta akili ya mbinguni kwa Daniel. Baada ya Daniel kupata akili ile ya mbinguni, Daniel anaendelea na maombi yake. Daniel anaendelea akiwa utumwani, lakini tayari Daniel huyu ameshabadilishwa. Akili yake imeshabadilishwa. Kufikiri kwake kumebadilika. Kuwaza kwake kumebadilika. Mungu kwa mkono wa malaika amemuingizia akili ya mbinguni. Siku moja mfalme wa nchi anaota ndoto. Anapoota ile ndoto anaita waganga, anaita wachawi waje watafsiri ndoto. Anaita na wanajimu pia watafsiri ndoto ile. Kila mwenye kutafsiri ndoto alishindwa, kwa sababu ilikuwa hivi. Mfalme Belshaza, mtoto wa Nebukadreza, alichukua vyombo vya hekalu wakaenda kuvinywea, wakawa wananywea na wenzake wanakunywa. Jambo hili likamchukiza Mungu. Kikatokea kiganja cha mkono ukutani, ikaandika Mene Mene Tekeli na Peresi. Huyu mfalme akataka kujua maana ya haya maneno, maana yake nini? Hii lugha gani iliyotumika hapa? Ile lugha waganga walishindwa kutafasiri, wachawi walishindwa kutafasiri, wanajimu walishindwa kutafasiri, sababu ile lugha iliandikwa na kiganja kutoka mbinguni. Maana yake ni hii, ile ilikuwa lugha ya mbinguni, ilihitaji akili ya mbinguni aweze kutafsiri ile lugha pale. Nani ambaye angeweza kutafsiri kama hana akili itokayo mbinguni? Ndio hapo Mungu alipompa Daniel akili kwa mkono wa malaika. Danieli akaja anatafsiri ile ndoto. Kwa nini anatafsiri? Sababu tayari ufahamu wake umebadilishwa, umekuwa mwingine, ufahamu wa mbinguni, akili imekuwa akili ya mbinguni. Mara mke wa yule mfalme, baada ya kuona mume wake ameghadhibika, hana majibu, anamwambia mume wake, kwenye utawala wako hapa kuna mtu. Hiyo nitasoma kwenye Daniel sura 5. Daniel sura 5 mstari wa 15, mstari wa 10 pale. Ehe.
Anasema basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu.
Malkia. Ehe. Anaingia kwa nyumba ya karamu alipokuwa anakunywa pale.
Malkia akanena akasema, Ee mfalme,
Malkia Anamwambia mume wake aliota ndoto, ee mfalme Uishi milele.
uishi milele. Fikira zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike.
Ehe. Ndio.
Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake.
Sikiliza, anasema yupo mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu wanakaa ndani yake. Anamaanisha katika ufalme huu yupo mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake, ana Roho wa Mungu ndani yake. Huyu anaweza kutafsiri hiyo ndoto kwa sababu huyu ana akili ya kiungu ndani yake. Huyu akili yake imebadilishwa, anaweza kukupa akili ya mbinguni huyu, akatoa majibu. Hapa sasa anaendelea kusema, twende.
Anasema, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo.
Luka tule mstari wa 13, kwa muda mstari wa 13.
Mstari wa 13, neno la Bwana linasema, ndipo Danieli akaletwa mbele za mfalme, na mfalme akanena akamwambia, Daniel, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu?
Na akamwambia Daniel, je, yule mmoja? Namba 14. Nimesikia habari zako
Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako.
na kwamba nuru, ufahamu na akili bora zinaonekana kwako. Nikauliza, hii akili bora Daniel alipata wapi? Ni pale ambapo malaika alipokuja akaambia, nimekuja kukupa nini? Amempa nini? Hao watu wanapotazama, wanamtazama Daniel, wanaambia nuru na akili bora zimeonekana ndani yako. Akili ya mbinguni iliwekwa ndani ya Daniel. Baada ya kuwekewa akili ile ya mbinguni, anapata ufahamu, na watu wengine wanapomtazama wanaona akili bora ipo ndani yake. Mstari wa 15 anasema basi
Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafasiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafasiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafasiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafasiri yake, utavikwa mavazi ya dhahabu.
Amen. Ishia. Ukisoma kwa muda wako kwenda huko chini utaona Daniel anaweka tafasiri ya ile ndoto. Utaona Daniel anatoa tafasiri ya ile ndoto, lakini msingi wa ile tafsiri ni roho bora iliyokaa ndani yake. Msingi wa kufumbua mafumbo haya ni ile akili njema ambayo Mungu aliweka ndani yake. Yaani Mungu alipomuingizia akili ya mbinguni, Daniel akabadilika. Daniel akawa na akili, Daniel akawa mtu mwingine, akaweza kutafasiri mambo makubwa magumu ambayo wanadamu wenye hekima, wanadamu wameshindwa, wenye Wakaldayo wale, waganga, wachawi, wanajimu wameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu ilihitaji tafasiri ya akili ya mbinguni. Wanapoenda kutafasiri kwa akili ya damu na nyama hawana majibu. Ni hivi, kuna mahali akili yako hiyo ya kawaida inafika inagonga mwamba, haiwezi tena, inafika mwisho inagonga mwamba. Ndio pale Suleiman alipomwambia mwanae, usizitegemee akili zako mwenyewe. Lakini kumbe kuna akili nyingine itokayo kwa Baba, inaletwa na Mungu mwenyewe. Kama umeona kwa Suleiman, Mungu akampa akili Suleiman, inaletwa na Mungu mwenyewe. Anamwambia Daniel, malaika, nimetokea kwako nikupe akili. Malaika alitoa kwa Mungu na ile akili akaingiza kwenye ufahamu wa Daniel. Mungu alipomtokea Suleiman akampa akili ile. Mungu alipomtokea Musa, nitakwambia kesho. Mungu alipomtokea Musa, Mungu alitokea kwenye kijiti. Kijiti kikaa kinawaka moto, kijiti.
Kijiti, yani kama hiki ndio kijiti kinawaka moto, kinawaka moto, lakini kijiti kile akiteketei. Akili ya Musa inakataa. Inawezekana vipi kichaka kinawaka moto akiishi? Yaani akili inakataa. Kumbe Mungu alikuwa anataka kubadilisha akili ya Musa, amuonyeshe kuna akili nyingine ya mbinguni ambayo inavuka akili za binadamu. Kichaka kinawaka moto akiteketei, kijiti kinaungua akiteketei. Musa akasema hapana, nitageuka nione haya maono. Haiwezekani. Akili ya damu na nyama, akili ya kawaida ilikuwa inakataa. Palihitaji akili ya mbinguni ambayo inavuka mipaka ya akili za kibinadamu. Akili hii inavuka mipaka. Yaani umelala nyumbani wewe, umeota ndoto wewe, alafu mtu mwingine anakuja kukupa tafsiri. Yaani hii inahitaji akili ya mbinguni ambayo Roho Mtakatifu anaiendesha ndani ya mtu. Ikikaa kwenye biashara yako hii akili, ikikaa kwenye kazi yako akili hii, ikikaa kwenye ndoa yako akili hii, wewe ni mtu mwingine. Kwenye kila jambo, kwenye kila jambo panahitaji akili itokayo mbinguni. Tunaabudu, tunamwimbia Mungu, lakini kuna mahali pia anasema tuimbe kwa nini? Kwa akili. Yaani sasa akili hii sio hiyo sasa. Yaani sio ile, sio akili hii ndugu, ni akili ya wapi? Ukienda kwa akili yako utaimba kwa akili, lakini unapomwacha Roho Mtakatifu akupa akili ya mbinguni, hata kwenye kuabudu utaabudu kwa akili ya mbinguni, hata kwenye kutoa sadaka utatoa kwa akili ya mbinguni, hata kufanya maamuzi yoyote, ile akili itakuongoza. Kanisa inahitaji akili hiyo, familia inahitaji akili hiyo, jamii inahitaji akili hiyo. Akili hii ikafanya Daniel anaenda kuwa waziri mkuu. Nitakuonyesha kesho. Yusufu alipotafasiri ndoto kwa Farao, akamwambia Farao, jipatie mtu wa akili, mtu wa akili atakayesimama hapa, mtu wa akili atakayefanya hii njaa isiwepo, mtu wa akili. Panahitaji mtu, yani kwenye kila hali panahitaji mtu wa akili. Moyo wangu unatamani uwe wewe mtu wa akili kwa jina la Yesu Kristo. Yaani akili ya mbinguni ikae kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Hautakuwa kawaida wewe ikikaa ndani yako. Kwa ajili ya muda, ninaomba usimame. Mungu atupe kibali kesho, tuwahi mapema, tujifunze, tuweze kuomba, tuweze kuomba kwa uhuru zaidi.
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Kuheshimiwa ni wewe. Ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu.
Utukufu
Yeah, Mungu, Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, wastahili
wastahili, wastahili
zote.
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Umesema wewe jina lako liko liliko, ni wewe Mungu unayetupa nguvu wanyonge na wadhaifu, ni wewe Mungu unawanyeshea mvua wema na waovu. Mungu umesema wewe jina lako liko liliko. Unawapa nguvu wanyonge na dhaifu. Mungu umesema wewe ni niko ambaye niko. E Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa,
Kuheshimiwa ni wewe
Mungu wa kupewa sifa na utukufu
kupewa sifa utukufu ni wewe
Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili,
mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Hakuna mwingine wa
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
ni wewe, ni wewe, ni wewe, Mungu mwenye nguvu,
Kupewa nguvu, wastahili
yeah, heshima
zote.
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niagizie malaika wa kupokea akili, akili ya mbinguni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, badilisha akili, nijalie akili ya mbinguni, badilisha ufahamu, nipe ufahamu wa mbinguni, badilisha moyo, niumbie moyo mpya wenye akili ya mbinguni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nahitaji akili itokayo mbinguni. Nimeona Baba, umeiweka juu ya Suleiman, umeiweka juu ya Daniel, umeiweka juu ya Musa, umeiweka juu ya Daudi, umeiweka juu ya watumishi wako. Nami naomba jioni ya leo, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni iwe juu yangu kwenye biashara. Nahitaji akili ya mbinguni kwenye kazi zangu, nahitaji akili ya mbinguni kwenye maisha yangu, nahitaji akili itokayo kwako, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni iwe juu yangu, juu ya kazi zangu, juu ya ufahamu wangu, ndani ya moyo wangu.
Roho Mtakatifu, nijalie akili itokayo mbinguni, nijalie ufahamu utokao mbinguni, nipe akili mpya, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, ufahamu wa mbinguni, nikafanye biashara na akili ya mbinguni, nikafanye kazi na akili ya mbinguni, nikamtumikie Mungu na akili ya mbinguni, akili ya mbinguni ikawe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kuombea sasa. Mungu akuagizie malaika au kupa akili njema itokayo mbinguni kwa damu ya Yesu. Sulemani alipewa kwenye ndoto akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni iwe juu yako, akili hiyo iwe kwenye moyo wako, akili hiyo iwe kwenye biashara yako, akili hiyo. Pokea akili itokayo kwa Baba, pokea akili itokayo kwa Baba, pokea akili itokayo kwa Baba, pokea akili ya mbinguni na iachilia juu yako akili ya mbinguni yenye ubunifu ndani yake, yenye maarifa ndani yake, yenye hekima ndani yake, yenye nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Akili hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na achilia malaika wakukupa akili sasa, na ruhusu malaika wakupa akili sasa. Akili ya mbinguni iwe juu yako kwa jina la Yesu. Akili ya mbinguni iwe ndani yako kwa damu ya Bwana akupe ufahamu utokao mbinguni kwa damu ya Yesu. Uwe mtu wa tofauti, uwe mtu wa tofauti. Akili ya utawala, akili ya ubunifu, akili ya maarifa ikae ndani yako, ile akili njema itokayo mbinguni. Juu ya Abigail aliweka juu ya mitume, aliweka juu ya manabii. Na msihi Bwana jioni ya leo, akili ya mbinguni iwe juu yako, akili ya mbinguni kwenye biashara hiyo, biashara inayokufa inahitaji akili ya mbinguni. Mbinguni, pokea akili hiyo. Roho Mtakatifu akupe akili ya mbinguni leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu akupe akili itokayo mbinguni kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika, akili ya mbinguni iwe juu yako kwa jina la Yesu. Akili ya mbinguni, ufahamu wa mbinguni uwe juu yako wewe. Magonjwa asikae kwako, mateso asikae kwako, umasikini, hasara zisikae juu yako. Na iachilie akili hiyo kwa mkono wa malaika na mamlaka ya jina la Yesu. Pokea akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Akili ya dunia hii ikae mbali sasa, akili ya mbinguni ikae ndani yako. Akili ya mbinguni juu ya watoto wako, akili ya mbinguni kwenye ndoa yako, akili ya mbinguni kwenye elimu, akili ya mbinguni. Leo kwa mkono wa malaika naruhusu akili ya mbinguni ikae ndani yako sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika akuguse kama alivyomgusa Danieli, malaika akuguse na akili ya mbinguni, malaika akuguse na ufahamu wa mbinguni. Bwana abadilisha akili yako. Alibadili akili ya Sauli, akili ya Paulo, akili ikabadilishwa, akapewa akili ya mbinguni. Nami nakuombea jioni ya leo, Mungu akupe akili njema, Mungu akupe akili njema itokayo kwa Baba, Mungu akupe akili njema itokayo mbinguni, Mungu akupe akili njema, akili ya ufalme wa Yesu iwe juu yako leo. Mungu abadilishe akili. Malaika wa Bwana, gusa ufahamu wa baba huyu, ufahamu wa binti huyu, ufahamu wa kaka huyu, akili ibadilishwe leo kwa damu ya Yesu, akili iwe njema kwa Yesu Kristo. Malaika tembea sasa, gusa fahamu zao, gusa akili zao, gusa akili zao zibadilike kwa damu ya Yesu, kwa Yesu Kristo. Roho ya ubunifu, akili ya ubunifu ilikaa juu ya Bezaleli, ilikaa juu ya Bezaleli, ikae juu yako pia. Akili njema, akili njema itokayo kwa Yesu Kristo iwe juu yako, iwe juu ya mume wako, iwe juu ya mke wako, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya biashara yako. Na iachilia akili ya mbinguni sasa kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika. Pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea akili itokayo kwa Baba, mchana, usiku, jioni, muda wowote, malaika akutembelee, akupe akili njema, malaika akutembelee, akupe akili ya mbinguni. Pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya ufalme, akili ya ufalme, akili ya utawala, akili ya ubunifu, akili yenye maarifa itokayo mbinguni, na iachilia juu yako kwa jina la Yesu, na iachilia ndani yako kwa damu ya Yesu. Akili njema, akili njema itokayo kwa Baba iwe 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 ndani yako akili hiyo. Malaika Bwana yuko hapa akupe akili njema. Malaika Yesu yuko hapa akupe akili njema, akili yenye maarifa, akili itokayo mbinguni. Na mkono malaika, pokea akili hiyo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea akili ya mbinguni, pokea akili ya mbinguni, pokea akili ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea akili ya mbinguni iwe juu yako, akili ya ufalme.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba akili kutoka juu mbinguni. Omba kupewa akili ya Mungu, utaweza kuongoza sawa sawa kazi yako unayoifanya ukiwa na akili ya kimungu. Hakika utafanya salama, utafanya katika hali ya hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Jehova, e Mungu Mfalme Bwana, watoto wako tupo mbele za uso wako, tunahitaji akili kutoka kwako Jehova, akili kutoka kwako Jehova. E Mungu wa mbinguni, uliyeonekana ukiondoa kwa Danieli, uliyeonekana ukienda kwa Danieli kumwekea akili.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba akili hiyo.
Baba Mungu wa mbinguni, tupe akili, tupe akili, tupe akili.
Malaika akupe akili hiyo.
Malaika wako Bwana wachoke kuleta akili kwa watoto wako Bwana, kanisa lako Mungu wa mbinguni, tunahitaji akili, akili tokayo kwako, akili tokayo kwako, akili ya kimbingu, akili ya kimbingu ingie ndani mwetu, ili Baba tupate kuamua kwa haki, ili Bwana tupate kutumika kwa haki, tutumike sawa sawa, kwa sababu akili yako inatenda kazi ndani mwetu.
Bwana Yesu akupe akili hiyo. Nahitaji akili tokayo mbinguni.
Baba, tunakusihi Mungu mbinguni, akili yako Bwana ikaonekane, akili yako ikatawale katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Weka mkono kichwani kwako, sema: Bwana Yesu, ninaomba leo niagizie malaika wa kugusa akili yangu ili nipokee akili ya mbinguni. Akili hii iende kwa watoto wangu, akili hii iende kwa uzao wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye kila jambo nipatie akili itokayo mbinguni. Ulimwambia Timotheo, kwenye kila jambo utampa akili, utampa akili. Jioni hii ya leo naomba Bwana Yesu, ndani ya moyo wangu niwepandia akili, akili ya mbinguni. Kwenye utumishi ulionipa nipate akili ya mbinguni. Kwenye kazi ninayofanya nipate akili ya mbinguni, nipate ufahamu wa mbinguni, maarifa ya mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho bora ilionekana kwa Daniel ikaonekana ndani yangu. Roho bora itokayo mbinguni ikaonekane kwenye biashara zangu. Roho bora itokayo mbinguni ikaonekane ndani yangu. Leo napokea akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Kesho akili ya mbinguni inaongezeka ndani yangu. Kesho kutwa akili ya mbinguni inaumbika ndani yangu. Bwana Yesu, ndani ya siku tatu hizi mimi nibadilishwe, akili yangu ibadilike, niwe na akili nyingine kwenye biashara yangu, niwe na akili ya mbinguni kwenye kazi zangu, niwe na akili ya mbinguni kwenye kazi ya mikono yangu, niwe na akili ya mbinguni. Watoto, akili ya mbinguni kwenye kazi yoyote, akili ya mbinguni. Leo napokea akili itokaye ndani yangu, ikae ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa malaika napokea akili, napokea akili, napokea akili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu napokea.
Nimemwona mfalme Jadabara, nimenyeshewa na akili ya mbinguni, nimemwona Bwana, nimemwona mfalme.
Mwabudu mfalme Yesu dakika moja tu hiyo, na tunamaliza ibada yetu.
Mungu akupe akili ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe maarifa ya mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Ukamwone Bwana usiku wa leo akiagiza malaika kugusa akili yako kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe mtu wa kawaida tena kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Akili yako itiwe nuru itokayo mbinguni kwa jina la Yesu. Ukamwone Bwana kwenye utumishi aliyokupa. Ukamwone Bwana kwenye kazi unayofanya. Ukamwone Bwana kwenye biashara unayofanya. Akili yako ifanye upya kwa jina la Yesu. Pokea akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Pokea akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Pokea akili hiyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Shangilie Mfalme Yesu. Tofauti kwa jina la Yesu. Ukawa na akili kubwa kwa damu ya Yesu. Sema napokea akili njema. Haleluya. Baba, ninaomba nibariki sadaka hii wanao wanakutolea, ikapata kibali mbele za uso wako. Anainyosha mkono kutoa. Mungu mpe akili njema itokayo mbinguni, asiwe yule wa kawaida tena, awe mtu mwingine kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika mlio mahali hapa, yeyote anayenyosha mkono huu Bwana, mkamguse na akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, asiwe mtu wa kawaida tena. Natangaza ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Mwambie mwenzako una heri uliokuwa kwenye ibada hii.
Amen.
Namuomba Bwana uwepo tena kesho na kesho kutwa, ukawe mtu wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ndio uliochaguliwa na Bwana usikie maneno haya ya thamani. Napokea ulinzi, Mungu akubariki. Tuonane kesho, tuonane Ijumaa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa. Kila mmoja aliyeingia kwenye ibada hii ya leo, akili yake ifanywe upya, apokee akili itokayo kwako Mtakatifu Yesu, apokee akili itokayo mbinguni, asiwe wa kawaida tena. Malaika Bwana mguse ufahamu wa huyu baba, malaika Bwana mguse akili ya huyu mama, malaika Bwana mguse fahamu za huyu binti, asiwe yule yule aliyomzoea, awe mtu mwenye akili itokayo mbinguni. Kwa akili hii akafanya mambo makubwa, kwa akili hiyo akajae ubunifu, kwa akili hiyo akajae maarifa, kwa akili hiyo akajae hekima, kwa akili hiyo akajae neema na kibali ikawe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi kwa mkono wa Bwana naachilia akili hiyo ndani yako, na iruhusu ikae kwako, ikakuongoze kwenye biashara, ikakuongoze kwenye utumishi, ikakuongoze kwenye maisha yako yote. Nenda na akili hiyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.